Serikali kwanza lazima tutambue wafanyabiashara nchini ni sekta binafsi. Serikali haifanyi biashara. Kama mtu anafanya sekta binafsi, kuna siku anaweza kaamua aamke aende ofisini au asiamke kwenda ofisini. Kwa unavyoenda kudai kodi, lazima tuwe na lugha ya customer care, lugha nzuri, lugha yenye kumshawishi mtu alipe kodi. Mheshimiwa Mwigulu kwenye kitabu chake cha budget anasema, Mheshimiwa Spika, katika kutatua kero hizo napendekeza kuanza matumizi ya mfumo wa pamoja wa ukusanyaji wa ada, tozo na adhabu za taasisi udhibiti, single window payment system, na taasisi za udhibiti kuweka utaratibu mzuri wa ukaguzi ambao hautasababisha usumbufu kwa wafanyabiashara bila kuathiri majukumu ya msingi ya taasisi hizo. Napendekeza hatua hizo zianze kufanyika mwaka 2023-2024. Kwa sisi ambao Mwigulu tunakufahamu, hili limekuwa ni moja kati ya maono yako muda mrefu. Lakini leo Mheshimiwa Mwigulu, ukienda kwa mfanyabiashara, watu wa leseni asubuhi wameingia dukani, watu wa OSHA asubuhi wameingia dukani, watu wa fire asubuhi wameingia dukani, watu wa TRA asubuhi wameingia dukani, watu wa service levy asubuhi wameingia dukani. Hatuwezi kuwa na taifa la walipa kodi wa aina hiyo ambao wanafanya kazi ya kupokea wataalamu wa serikali kila asubuhi kuliko kupokea wateja wanaokuja kununua bidhaa. Mipango ya serikali lazima iwe ni jinsi gani ya kuisaidia sekta binafsi ya wafanyabiashara ifanye biashara katika mazingira mazuri kuliko hiki cha kuruhusu asubuhi watu wanaacha kazi maofisini wanapanga foleni kwenye maduka ya watu, kiasi kwamba kuna Watanzania wengi wamekufa mioyo kufungua maduka kwa sababu ya mifumo hii ya ufanyaji biashara. Ndio maana mataifa yanayotuzunguka Zambia wameweka mazingira mazuri, watu wanakimbilia Zambia. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ili upate kodi kwa Watanzania, tengeneza kwanza wafanyabiashara wao marafiki wa TRA, fanya reformation kwenye TRA, reform TRA yote jinsi gani inavyo operate na wafanyabiashara. Lakini tatu, kwa nini leo mfanyabiashara ukienda kununua mzigo anakwambia bwana, mimi nakukatia risiti ya milioni 1, huo mzigo wa milioni 10 sitaki kukukatia risiti ya milioni 10? Kwa nini wanakwepa? Lazima tuende faa kwa wataalamu wetu kufikiria kwa nini wafanyabiashara hawako tayari kukatia risiti ya milioni 10, wako tayari kudanganywa tu risiti ya milioni 1. Wafanyabiashara lazima wataalamu wetu wawaze mbali ili kuweza kukusanya hizo fedha za kufinance huu mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu sio zikaisha, niende kwenye sekta ya utalii. Mheshimiwa Rais juzi alizungumza.